Sana sana nimejikita kwenye uchambuzi wa siasa na masuala mbalimbali ya Kiafrika. Asante Wario kwa nafasi hii. Naamini leo tutapata nafasi nzuri kabisa ya kuweza kujadili kuhusiana na yanayoendelea katika bara letu la Afrika. Asante sana.
Na tukianza ningependa ueleze watazamaji wetu ni nini unafahamu kuhusu masuala hii, hali hii ya Ethiopia sasa hivi?
Aha, ninachokifahamu kuhusiana na Ethiopia, labda nirudi nyuma kidogo, sababu ili kueleza hali iliyopo leo lazima turudi kwenye hali iliyotokea muda mfupi uliopita ama miaka kadhaa iliyopita. Ni kwamba ninachofahamu ni kwamba kuanzia mwaka jana serikali ya Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed ilianzisha harakati za kupambana na vurumai zilizokuwa zikitokea katika jimbo la Tigray. Sasa harakati hizo zimekuwa zikiripotiwa na vyombo vya habari, na tunachofahamu ni kwamba kumekuwa na chokochoko za kisiasa na za kijeshi kutokea katika jimbo la Tigray dhidi ama kinyume na serikali ya Addis Ababa. Kwa hiyo tangu wakati huo kumekuwa na taarifa nyingi zikitokea Tigray, ingawa taarifa zinazotokea katika jimbo hilo zimekuwa hazina uhakika sana kutokana na ufinyu wa taarifa kutoka katika eneo hilo. Kwa hiyo sisi ambao tuko nje ya Ethiopia tumekuwa tukisikia kwamba kuna mashambulizi yamekuwa yakifanyika katika jimbo la Tigray, na wao pia wamekuwa wakijibu mashambulizi hayo dhidi ya serikali ya Ethiopia. Na tunachokiona sasa hivi kupitia vyombo vya habari vya kimataifa ni kwamba wapiganaji wa kundi la TPLF wako njiani sasa wa kuelekea Addis Ababa kwenda kuchukua serikali inayoongoza taifa la Ethiopia ambayo inaongozwa na Waziri Mkuu Abiy Ahmed, mtu ambaye aliingia madarakani na tukifahamu aliingia madarakani kama mpatanishi ambaye mpaka alishinda tuzo ya amani ya Nobel, lakini sasa tumeshangaa kuona Ethiopia imeingia katika mkanganyiko huu wa mvutano baina ya watu wa jamii mbalimbali, hasa jamii ya Watigray ambao wamekuwa wakiongoza serikali ya nchi hiyo kwa muda mrefu kidogo. Ni hayo tu kwa ufupi, mambo ni mengi, lakini kwa ufupi ni hicho ndicho ambacho ninakielewa kinachoendelea katika nchi ya Ethiopia.
Naam. Kweli habari kama hizo zimekuwa zikienea kwa vyombo vingi vya habari kama vile pale CNN, BBC, Reuters. Ila hali nchini Ethiopia, hali halisi nchini Ethiopia ni tofauti sana na kenye kinachoripotiwa pale katika vyombo vingi vya habari vya kimataifa. Sijui ni kwa nini sisi wa Afrika tunashindwa kuelezea masuala yetu ya ndani ama masuala habari zetu. Na tunapata tunawasikiliza wale wana magharibi sana kushinda habari tunazo humu nchini. Je, ni nini tunakosea wapi sisi wa Afrika? Mara nyingi tunawasikiza wale wageni kushinda Waafrika wenzetu.
Unajua, tuna changamoto moja sisi ambao kwa mfano sisi ambao tuko nje ya Ethiopia, vyanzo pekee vya taarifa kuhusiana na kinachoendelea nchini Ethiopia ni vyombo vya habari vya kigeni. Mimi nikiingia kwenye Al Jazeera, kwenye CNN, kwenye Sky News, huko ndiko ambako nitapata taarifa kuhusiana na kinachoendelea Ethiopia. Lakini hii sasa nafikiri iwe changamoto kwenu nyie watangazaji na watu ambao mpo katika vyombo vya habari vya Ethiopia, nyie ndio muwe vyanzo sahihi vya taarifa. Yaani kwamba mimi ambaye niko Tanzania sipaswi kupata taarifa za msingi za Ethiopia kutokea kwenye chombo kama CNN. Mimi ninapaswa kupata taarifa kutoka kwenye chombo chako Wario, ambacho naamini ndicho kipo huko na kitanipa taarifa katika mtazamo wa Kiafrika. Maana lazima tufahamu pia kwamba vyombo vya habari vya magharibi vinaongozwa na ajenda zao za kimagharibi. Wao wanapotoa taarifa kuhusiana na Afrika, wanatoa taarifa kulingana na kitu ambacho wao wanakitaka dunia nzima ifahamu, sio ule uhalisia ambao uko on the ground, wazungu wanasema, ama uko katika eneo husika. Kwa hiyo hii inapaswa kuwa changamoto kwenu. Kwa sisi kutulaumu kwamba kwa nini labda tunapata taarifa kutoka CNN zaidi, Nafikiri si sahihi sana, kwa sababu hiyo ndiyo chanzo pekee tulionayo ya kupata taarifa. Lakini nyinyi ambao mpo Ethiopia mnapaswa kutupa hali halisi inayoendelea huko.
Naam, labda sija kupe ili swali lakini sijui kama wafahamu rais wa Kenya hivi majuzi wiki hii tu alikuwa humu nchini Ethiopia.
Yeah, ninafahamu.
Na vile vile alizungumza katika jukwaa fulani pale, I think sijui kama nimekosea, Candid Africa. Alikuwa anaikashifu sana, anaishutumu vyombo vingi vya habari vya nje vya kimataifa. Mwenyewe alikuwa anasema haitazami tena, hawafuatilii vile, sababu ni masuala wanayoeneza pale inachafua taswira ya bara letu la Afrika. Je, maoni yako juu ya maoni kama mtu kiongozi kama huyu akijitokeza akisema mimi siwaamini, je, maoni yako juu ya hayo ni nini?
Ni kweli. Kenyatta amezungumza kitu cha kweli, na kwanza nimpongeze rais wa Kenya kwa ziara ambayo ameifanya hivi karibuni, kwa sababu unafahamu kunapotokea machafuko ama mapigano katika nchi jirani na nchi yako, hata wewe hauwezi kuwa salama sana. Ni mfano mzuri kwamba Kenya imekuwa muhanga mkubwa ama mwathirika mkubwa wa kinachoendelea Somalia. Kwa hiyo yeye kama kiongozi katika kanda hii ya Afrika Mashariki na pembe ya Afrika amefanya vizuri kwenda Ethiopia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba analeta pamoja haya makundi. Lakini pia nimpongeze hata Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda, ambaye naye amekuwa anatumia muda mwingi kutaka pande zote hizi ambazo zinakutana ziweze kukaa chini na kuzungumza. Lakini nikirudi kwenye swali lako, umeuliza kwamba unaonaje mtazamo wangu kuhusiana na kauli ya kiongozi wa Kenya kuhusiana na vyombo vya habari vya magharibi. Hiyo ni kauli yenye nguvu, lakini changamoto inarudi pale pale Wario, ni kwamba kama ukiniambia nisikilize vyombo vya magharibi, lazima unipatie taarifa mbadala. Wewe unafahamu, wewe upo kwenye vyombo vya habari. Ukiniambia usitazame hii, basi nitakuuliza nitazame kipi? Sasa hicho ambacho utaniambia nikitazame kama hakipo, maanake nitaendelea kutazama kile ambacho wewe haungependa nikitazame. Kwa hiyo tuna changamoto hiyo kwamba taarifa zetu nyingi sana tunazipata kupitia vyombo vya magharibi, na kwa rais wa nchi kutoa kauli hiyo ni jambo la kuungwa mkono na kupongezwa. Inaonyesha kwamba sasa Waafrika tunaelekea kwenye kutaka kupata taarifa sahihi, taswira ya bara letu liwe taswira sahihi, sio ile taswira inayotokana na agenda ambazo wako nazo watu wa magharibi. Kwa hiyo ni wakati sasa kwa mataifa ya Afrika pamoja na Umoja wa Afrika kuhakikisha kwamba wanawekeza kwenye vyombo vya habari vya ndani vya Afrika ambavyo vitakuwa na rasilimali za kutosha za kwenda kwenye maeneo ambayo yanaangaliwa kwa zaidi ili tuweze kupata taarifa sahihi kutoka huko.
Ila tukisonga mbele ni kwamba mara nyingi katika bara letu la Afrika, nchi nyingi katika bara hili letu, ukitazama pale Libya mwaka 2011, Somalia vile vile, na sasa imekwenda ikafikia Ethiopia pia. Je, ni kupenda vita tumependa vita ama ni nini chanzo cha vita hivi mara nyingi?
Aha, mimi nitazungumzia sababu kuu mbili ambazo ninafikiri zinapelekea sana Waafrika kuingia kwenye migogoro hasa ya kivita baina yetu sisi wenyewe. Sababu ya kwanza ni tamaa ya viongozi wetu wa Kiafrika. Na sababu ya pili ni kuingiliwa kwa mataifa ya magharibi, kuingiliwa katika siasa zetu, kuingiliwa katika maamuzi yetu ya kisiasa, ya kiuchumi na ya kijamii. Mataifa ya magharibi yamekuwa yakiingia. Mfano mzuri nitakupa Wario ni kuhusiana na taifa la Libya ambako mwezi uliopita tulikuwa tunaazimisha miaka 10 ama tunakumbuka miaka 10 tangu kuondolewa kwa Muammar Gaddafi ambaye yeye amekuwa kiongozi wa taifa hilo kwa muda mrefu. Sasa hebu jaribu kuangalia, ukiachana na changamoto zake kadhaa ama matatizo yake kadhaa aliyokuwa nayo, Muammar Gaddafi alikuwa akitumia rasilimali za Libya kwa ajili ya maendeleo ya watu wake. Tunafahamu kwamba rasilimali ya mafuta ilikuwa ikitumika sana kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya Libya, kuboresha huduma za kijamii, kwa mfano elimu, afya, barabara na miundombinu yote ilikuwa iko sawa. Huduma kama za maji, za umeme, hospitali zote zilikuwa vizuri. Kwa mtazamaji ambaye hafahamu, Libya ndio ilikuwa taifa la Kiafrika ambalo halikuwa na deni hata moja, ama haikuwa inadaiwa hata shilingi moja ama hata dola moja ya Kimarekani na jumuiya za kimataifa. Libya haikuwa inadaiwa na IMF, haikuwa inadaiwa na World Bank, haikuwa inadaiwa na mataifa ya magharibi. Kwa nini? Kwa sababu Muammar Gaddafi hayati aliweza kutumia rasilimali za taifa lake kwa ajili ya maendeleo ya raia wake wa Libya. Sasa mataifa ya magharibi yanapoona kwamba hauwategemei wao, maanake ni kwamba wanaona sasa hauwezi kwenda vile wanavyotaka. Ukishakuwa unaweza kujisimamia mwenyewe, ukishakuwa na uhuru wa kiuchumi, wao wanaamini kabisa kwamba hautaweza kufanya yale wanayoyataka wao. Kwa hiyo ndio maana tunaona NATO kwa kushirikiana na Marekani na wapiganaji waliokuwa Libya waliweza kuwaongezea nguvu na kumuondoa Muammar Gaddafi. Kwa hiyo sababu ya pili niliyosema ni hiyo ya kuingiliwa kwa mataifa ya magharibi, lakini sababu ya kwanza ni hiyo niliyosema ya tamaa kwa mataifa, kwa viongozi wa Kiafrika. Tukubali kwamba wakati fulani Afrika ama mataifa ya Afrika yamekuwa yakiongozwa na viongozi ambao wana tamaa ya madaraka, wana tamaa ya ufisadi. Kwa hiyo matokeo yake wanapoona watu wengine wanataka kufanya mageuzi katika taifa lao, kufanya mageuzi mema kwa ajili ya taifa lao, wamekuwa wakianzisha chokochoko kuhakikisha kwamba wanaendelea kushikilia madaraka kwa nguvu, na matokeo yake watu wanapambana kama ambavyo tumekuwa tukiona kwenye baadhi ya mataifa. Kwa hiyo hizo ndizo sababu mbili nikijibu swali lako.
Je, Kenya tuliona pale Libya kuanzia mwaka 2011, je, tunaweza sema ni masuala sawa, masuala sawia inaendelea hapa nchini Ethiopia? Kuna ile uhusiano, wale wazungu walisema history repeat itself. Inaweza kuwa tunaona mambo yale yale yanaendelea hapa nchini Ethiopia.
Aha. Aha. Sasa nafikiri lakini mazingira yako tofauti kidogo, waliokujaribu kuangalia. Kile ambacho kilitokea Libya ni kwamba NATO kabisa kupitia jeshi lao waliweza kufanya mashambulizi ya anga dhidi ya vikosi vya serikali ya Muammar Gaddafi. Lakini kinachoendelea sasa hivi Ethiopia, kama kuna mkono wa magharibi, basi ni mkono ambao unafanyika katika kuwawezesha wapiganaji wa jamii fulani, mfano jamii ya Tigray dhidi ya serikali ya Prime Minister Abiy Ahmed. Kwa hiyo kujibu swali lako, kuna vitu vinavyofanana kati ya Libya na Ethiopia, lakini kuna vitu vingine viko tofauti kidogo. Mfano, kuingia moja kwa moja kwa NATO kijeshi nchini Libya, hiyo nafikiri hatujaiona Ethiopia. Na kama wewe unavyoniambia kwamba hali ni shwari Addis Ababa, lakini mimi nikiangalia Sky News naambiwa kwamba wapiganaji wa TPLF wako njiani, wako maili chache kabisa kuingia Addis Ababa, wako karibu kabisa kushika Addis Ababa, na tayari wameungana na vikundi vingine wanataka kuiondoa serikali. Kwa hiyo tuna taarifa nyingi sana zisizo sahihi kwa sababu ya vyombo tunavyovitegemea, lakini inawezekana kuingia kwa mataifa ya magharibi kwenye mgogoro wa Ethiopia ni kwenye upande wa propaganda, yani kutoa taarifa zisizo sahihi labda na kuwezesha kijeshi. Sifahamu kama hivyo vikundi ambavyo vinaendesha harakati sasa hivi vinapewa fedha na mataifa hayo. Sina uhakika kuhusiana na hilo, kwa nisingependa kusema moja kwa moja kwamba mataifa magharibi yameingia hivyo, lakini tukiangalia taarifa zao, tukiangalia ripoti zao, tunaona kabisa ni kama vile kuna ujumbe ambao sisi ambao tuko nje ya Ethiopia tunapewa kuhusiana na kinachoendelea nchini kwenu.
Tukisonga mbele katika masuala ya kikundi hiki cha wapiganaji, kwa mara nyingi tumeona taarifa zikijitokeza, habari zikijitokeza katika vyombo vingi vya habari. Nikiongea na hivi sasa, jana kulikuwa na hata kundi la vijana wenye chini ya umri ya miaka 18 ambao walihusishwa katika vita, na si mara ya kwanza ama mara ya pili. Tumeshuhudia katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, tumeshuhudia mara kadhaa ambao walipigana na wanajeshi wakashikwa.
pale na wanajeshi. Je, kama Umoja wa Afrika ama kama United Nations wana ile jukumu la kuwalinda watoto, na sijaona wakizungumzia masuala ya kuwalinda watoto kutokana na vita, na tunashuhudia hapa kikundi hiki kinawahusisha watoto kwenye vita, wanawapa silaha, madawa za kulevya, moja kwa moja wanawapeleka pale kwa vita. Je, maoni yako juu ya hii ni nini?
Sawa, ukijaribu kuangalia hicho ambacho kinatokea katika jimbo la Tigray hakitofautiani sana na kinachotokea katika baadhi ya maeneo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nafahamu wewe ni mwanahabari na umekuwa unafahamu taarifa nyingi kutoka Congo DRC. Congo DRC kwa miaka mingi imekuwa na vikundi vya waasi, na vikundi hivi vya waasi vimekuwa vikitumia askari watoto. Wamekuwa wakitumia askari wenye umri chini ya miaka 18, vijana wadogo kabisa, wanapewa silaha za kivita, wanaingia kwenye vijiji, wanatumia dawa za kulevya, wanavuta bangi, wanaingia kwenye vijiji, wanashambulia kina mama, wanashambulia watoto, kwa sababu ni vijana wadogo ambao hata uwezo wao wa kufikiri ni mdogo sana. Lakini kwa miaka yote hii sijawahi kusikia Umoja wa Mataifa, hata Umoja wa Afrika, niwe mkweli, hata Umoja wa Afrika sijawahi kusikia wakichukua hatua madhubuti ya kuhakikisha kwamba wanapambana na matumizi ya watoto wadogo katika vita. Kwa hiyo hicho ambacho kinachotokea katika jimbo la Tigray kwa wapiganaji hawa wa TPLF ni kitu ambacho sio cha kwanza kutokea katika baadhi ya mataifa ya Afrika, kama mfano niliokupa wa Congo DRC, lakini hatujawahi kuona jumuiya za kimataifa zikikemea. Ndio maana hata sasa hivi hauwezi kusikia Umoja wa Mataifa ukikemea jambo hilo. Lakini hiki ni kitu kibaya, kwa sababu fikiria, unatengeneza jamii ya aina gani? Jamii ya aina gani ambao watoto wadogo unawapa silaha za kivita wanaingia vitani, na pale ambapo mashambulizi yatakapokuja kwako, ni rahisi vyombo vya habari vya magharibi kusema kwamba labda serikali ya Ethiopia imeua watoto. Unaona, ni mfano. Inawezekana wakasema kwa sababu watakaokutwa labda wameuawa ni vijana wadogo chini ya miaka 18, lakini vijana hawa wadogo walikuwa wakitumika kama wanajeshi wa kupambana na serikali. Kwa hiyo ni jambo ambalo tusitegemee sana Umoja wa Mataifa utakemea wala Umoja wa Afrika utakemea, kwa sababu kwa miaka mingi wamekuwa hawakemei katika mataifa mengine ambako vita zinaendelea, lakini ni kitu kibaya na hakipaswi kuungwa mkono kabisa.
Na sio hayo tu, nikibakia pale katika vitendo viovu vya vikundi hivi, tumeshuhudia wakishambulia katika maeneo mbalimbali pale Amhara, kuna maeneo ya jirani yanayopakana na mkoa huo wa Tigray. Tunaona pale Amhara na Afar ndio majirani wao pale. Kundi hili mara kwa mara limerudia likiwashambulia watu, wananchi wasio na hata hatia. Kama kweli wana tatizo na serikali, wanapaswa kupambana na serikali, ila si raia wa kawaida, mwananchi wa kawaida ambaye hana hata tatizo lolote. Je, na tumeona pale mara nyingi vyombo hivi tu vya habari vya kimataifa vinaripoti kwamba serikali kimefanya hivi na vile, ila hawazungumzii hili. Maoni yako juu ya hayo tafadhali.
Kama nilivyosema awali, Warren ni kwamba Wario ni kwamba tuna changamoto ya taarifa zinazotoka katika eneo hilo, na kwa sababu wewe uko huko, labda utatusaidia pia, ningeweza kugeuza hili swali kwako kidogo. Kumekuwa na uhuru kiasi gani wa kutoa taarifa kutoka katika eneo ambalo kuna mivutano ya kijeshi huko? Je, huduma za mawasiliano zipo ama eneo hilo lilifungiwa na vitu kama hivyo? Maana tumekuwa tukisikia vitu kama hivyo vikiendelea. Kwa hiyo labda mtazamaji wako pia angependa kufahamu kwamba je, kulikuwa na uhuru wa wanahabari kwenda na kupata taarifa kama zilivyo, ama zile tu ambazo tunazipata. Lakini kimsingi tu cha kusema ni kwamba miji hiyo ambayo imekuwa ikishambuliwa kutoka katika jimbo hilo ni kwamba imejikuta katika hali mbaya kwa sababu ya kuwa jirani na jimbo hilo. Lakini nini hasa kinatokea? Sisi kwa kweli tuna taarifa finyu sana Ambazo zina mrengo wa nchi za magharibi. Kwa hiyo nyinyi mtatusaidia zaidi kujua nini hasa kinatokea.
Labda nikikufafanulia zaidi kidogo, nikiuliza namaanisha nini? Namaanisha shirika kama vile UN pale, Umoja wa Mataifa, Marekani, wana jukumu la kukashifu na kushutumu watu fulani wanapotekeleza maovu, na tumeona wamenyamaza kimya juu ya haya, hawazungumzii, hawalitaji, ila ikija ni kwa serikali wanazungumza kwa mambo haya mawili, wanasema serikali imefanya hivi na vile, ila watu wakiuawa hawazungumzi.
Sawa. Kweli.
Kwa maoni yako, mbona haya yanaendelea kuwa?
Aha. Sasa kujibu hilo, inawezekana kwamba kuna taswira ambayo wanatamani kuijenga kwa watu ambao wako nje ya Ethiopia. Mimi ambaye niko hapa Dar es Salaam Tanzania, tayari nina taswira ambayo ninaanza kuiona na kuangalia, kuna sifa nzuri sana za Waziri Mkuu Abiy Ahmed zilikuwa zikitolewa mwanzoni alipoingia madarakani, namna alivyokuwa akiendesha Ethiopia, namna ambavyo alikuwa akitamani jamii zote ziungane na watu waachane na masuala ya kikabila na ule utambulisho wa kikabila ambao umekuwepo kwa miaka mingi katika siasa zenu. Sasa ukijaribu kuangalia sasa hivi, kuna chombo kimoja nilikuwa nakiangalia leo asubuhi, Wario, kinasema kwamba aliyekuwa mtu aliyekuwa na tuzo ya amani ya Nobel sasa amekuwa ndo kiongozi wa vita, kiongozi wa vita dhidi ya watu wake. Kwa hiyo unaona hiyo taswira ambavyo hiyo picha ambayo inachorwa ni picha ya kujaribu labda kuondoa uhalali wa waziri mkuu wenu, uhalali wa waziri mkuu wenu ambaye mimi tangu nimeanza kumfuatilia alipoingia madarakani 2018 ni kiongozi ambaye nimeona ni mwanamageuzi. Nimemwona Abiy Ahmed kwangu, nazungumza ukweli, nimemwona kama kiongozi ambaye ni mwanamageuzi. Amejaribu kuhakikisha kwamba kila Mwethiopia ananufaika na nafasi mbalimbali za uongozi, kunakuwa na umoja wa kitaifa. Tulisikia pia aliondoa magerezani wale wapinzani wa kisiasa ambao walikuwa wakishikiliwa na serikali na vitu kama hivyo, aliwaondoa magerezani. Kuna wengine ambao walikuwa nje wakarudi kwa sababu sasa walihakikishiwa usalama na vitu kama hivyo. Sasa leo ghafla mtu huyo tu anaanza kutajwa kama kiongozi wa kupambana na watu wake. Kwa hiyo tuna changamoto hiyo ya kupata taarifa na ni kitu cha kukemewa. Sisi kama Waafrika sasa, turudi kwetu sasa, sisi kama Waafrika ya Wario tunapaswa kuhakikisha tunaweza kuchora taswira tunayoitaka ya Afrika tunayoitaka. Tusikubali watu kutoka nje ya Afrika kuja kututengenezea taswira kulingana na sera zao, kulingana na vipaumbele vyao, kulingana na ajenda zao. Lazima taarifa ama habari za Afrika ziripotiwe kwa mtazamo wa Kiafrika. Hicho ndicho ambacho mimi nimekuwa nikizungumza siku zote kwamba let us tell us our own stories. Wazungu wanasema let Africans tell their own stories. Tusikubali watu wengine watusimulie mambo yetu kwa sababu wao hawafahamu uhalisia wetu. Huo ndio mtazamo wangu kuhusiana na hilo.
Naam, asante kwa hayo. Na nikikuleta mbele kidogo, kama wafahamu maybe mwezi Juni kama sijakosea, Juni Julai pale Ethiopia iliweza kuandaa uchaguzi wa sita wa kitaifa ambapo pale Waziri Mkuu Abiy Ahmed aliweza kuchaguliwa na wananchi zaidi wengi mno.
Yeah.
Na pale aliweza kutengeneza serikali halali ambayo iliundwa hivi majuzi mwezi Oktoba. Waliweza kuunda serikali mpya mwezi Oktoba. Na tukiangalia pale kundi hili la TPLF ni kundi ambalo baraza la mawaziri la Ethiopia ni kama vile bunge liliweza kuwapitisha na kuidhinisha kuwa kikundi hiki ni cha kigaidi. Na swali langu ni hapa, Amerika wana ile kauli kwamba we don't negotiate with terrorists. Hivi mbona wanataka Ethiopia wajadiliane na kundi ambalo Bunge la Ethiopia, wabunge wa Ethiopia ambao walichaguliwa na raia waweze kujadiliana na kundi hili la kigaidi? Mbona?
Sawa. Labda ni kujibu swali lako, ni umetoa mfano kuhusiana na kawaida ya Marekani na wao wanavyosema kwamba hawajadiliani na magaidi, lakini tukiangalia wao wenyewe wa Marekani mwaka 2018 19, aliyekuwa rais wa taifa hilo Donald Trump alianzisha mazungumzo na kundi la Taliban, na tunafahamu Marekani ilikuwa imeitaja Taliban kama mojawapo ya makundi ya kigaidi, na mwisho wake tukashuhudia wakaingia mkataba kati ya Marekani na Taliban, na ndiyo maana mwezi Agasti mwaka huu tumeshuhudia Marekani ikiondoka Afghanistan na Taliban ikiingia. Tumeona haukuwa mpango kwamba Taliban ndio ichukue mamlaka, lakini kwa udhaifu wa jeshi ambalo Marekani waliliacha, jeshi la Afghanistan, wa Taliban waliweza kuingia. Kurudi kwenye swali lako kwamba Marekani inataka serikali ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed kuanza kukaa chini na kikundi cha TPLF ambacho serikali ya na bunge la Ethiopia imekitaja kama kikundi cha kigaidi. Inawezekana ni double standard, wazungu wanasema double standard. Unasema hiki lakini unasimamia kitu kingine. Ingawa binafsi kwa mtazamo wangu kama Mwafrika, kama mtu ambaye ninatamani kuona vuta ni kuvute hii inaondoka, kama kungekuwa na uwezekano wa pande hizi mbili kuweza kufikia mwafaka, lingekuwa ni jambo la kupendeza, kwa sababu kinachoendelea wakati huu si kitu chenye kuvutia, si kitu ambacho nafikiri hata wewe kama Mwethiopia hautamani hilo liwe ni jambo la muda mrefu. Hii vuta ni kuvute lisiwe ni jambo la muda mrefu. Kunapokosekana amani, watu hawawezi kukaa chini kama hivi, kwa mfano ambavyo mimi na wewe tumekaa tunazungumza. Panapokosekana amani, shughuli nyingi za kiuchumi zinasimama, shughuli mbalimbali za kijamii zinasimama. Kwa hiyo nafikiri hata Rais Uhuru Kenyatta na Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda wangetamani kuwe na aina fulani ya majadiliano kati ya pande hizi mbili ili kujua changamoto hasa ni nini. Je, wale wanataka kujitenga ama wanataka kuchukua udhibiti wa taifa zima la Ethiopia? Kwa hiyo nafikiri majadiliano si kitu mbaya, majadiliano si kitu mbaya, lakini kama kundi hilo tayari limetajwa kama ni kundi la kigaidi, nafikiri hapo sasa sisi kama Waafrika, sisi kama majirani tunapaswa kuhakikisha kwamba tunakaa chini, tunaona namna gani ambavyo Ethiopia inaweza kutulia vizuri.
Naam, asante kwa hayo. Na tukisalia juu ya masuala ya nchi za magharibi, wachambuzi wengi husema nchi za magharibi haswa Amerika wana ile uwepesi na haraka ya kuingilia masuala ya ndani ya taifa fulani ambayo ni taifa huru. Je, mbona nchi hizi za magharibi haswa Amerika huwa na ile tabia ama mazoea ya kupenda kuingilia masuala ya ndani nchi fulani?
Hii ni kawaida ambayo imekuwepo muda mrefu sana na imekuwa ikijitokeza hasa kwa nchi za magharibi kama ulivyosema, hasa Marekani na Ulaya kama kanda, maana Umoja wa Ulaya umekuwa pia na kawaida hiyo. Utaona hata chaguzi za Kiafrika badala ya kusimamiwa na Waafrika wenyewe, kumekuwa na jumuiya kutoka Ulaya, kutoka Marekani, wanakuja wanasema uchaguzi wenu haukuwa huru, haukuwa wa haki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii imekuwa ni tabia ya muda mrefu. Sababu ni nini? Sababu ni kwamba mataifa haya ya magharibi ni mataifa ambayo yana kwa asili yanatamani kuhakikisha kwamba watu wote wanafuata kile ambacho wao wanakiamini. Ukitaja demokrasia kwa Marekani, yeye atataka demokrasia ambayo yeye anaifanya ndiyo demokrasia ambayo Watanzania wataifanya. Wanataka kile ambacho Marekani wanakifanya kwenye masuala ya kijamii, kwa mfano labda masuala ya familia, masuala ya utoaji mimba na nini, wanataka kwamba kinachofanyika kule kije pia kifanyike katika mataifa ya Afrika. Sasa hilo si swala ambalo la kuungwa mkono. Tujaribu kuangalia China. China amekuwa mshirika wa Afrika kwa miaka mingi sana, lakini Ni nadra sana kukuta China anaingilia masuala ya uongozi katika taifa la Afrika. Nadra sana kukuta Mchina anasema uchaguzi wenu haukuwa huru na haki. Labda inawezekana asiseme hivyo kwa sababu kwake pia hana demokrasia ya aina hiyo, lakini tunapaswa kuendesha maisha, Waafrika wanapaswa kuendesha maisha yao kulingana na viwango na taratibu za Kiafrika, sio kulingana na taratibu na viwango vya Kimarekani. Na sababu kubwa kwa mtazamo wangu inayopelekea hali hiyo ni utegemezi mkubwa ambao Waafrika tumekuwa nao dhidi ya mataifa ya Magharibi. Yaani ni rahisi sana Wario, kwa wewe kumwambia mtu ambaye anakutegemea sana, mtu ambaye anakutegemea kiuchumi, anakutegemea kisiasa, ni rahisi kumwambia mtu huyo kwamba usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Mfano mzuri nitatoa nyumbani. Ni rahisi sana kwa baba mwenye nyumba kumwambia mtoto wake, leo usiende nje, leo utashinda ndani, ama leo hautakula hiki, leo utakula hiki, kwa sababu yule mtoto anamtegemea huyo baba kwa 100%. Kwa hiyo sisi kama Waafrika tukianza sasa kujenga utamaduni wa kujitegemea wenyewe, hatutaweza kuambiwa mambo ya kufanya na mataifa ya Magharibi. Ndio maana mwanzoni, Wario, nilikupa mfano wa taifa kama Libya. Muammar Gaddafi alikuwa hana deni lolote, taifa lake la Libya lilikuwa halidaiwi hata dola moja ya Kimarekani katika jumuiya yoyote ya kimataifa na katika taasisi yoyote ya kifedha ya kimataifa. Kwa hiyo kwa kutokudaiwa kule, matokeo yake Muammar Gaddafi, ndio maana alikuwa na nguvu, ndio maana Gaddafi alikuwa na uwezo wa kusema hapana alipoambiwa na Wamarekani fanya hivi, alipoambiwa na mataifa ya Ulaya fanya hivi, aliweza kusema hapana. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anajitegemea, alikuwa na uhuru kamili. Sisi tuna uhuru tu wa kisiasa, lakini hatuna uhuru wa kifedha. Leo yule aliyekukopesha fedha nyingi anaweza kukwambia kwamba usipofanya hivi ninakatisha misaada. Leo Umoja wa Ulaya unaweza kusema usipofanya moja mbili tatu ninakatisha misaada, na kwa sababu wewe ni taifa ambalo unaamini ni maskini, lazima utafuata kile ambacho unakisema. Kwa hiyo kujibu swali lako ni kwamba mataifa ya Magharibi hasa Marekani inaweza kuingilia siasa za Afrika kwa sababu viongozi wetu wa Kiafrika wamekuwa wategemezi wakubwa wa mataifa hayo ya Magharibi. Asante sana.
Na tukiguzia kidogo masuala ya viongozi wa Afrika, najua wafahamu kama pale Thomas Sankara wa Sierra Leone. Umezungumzia Muammar Gaddafi mara nyingi, na kuna viongozi wengi pale ambao wanaamini kwa umoja wa Afrika na kujitegemea kwa nchi za Afrika. Ila kuna wale bado wako zile zama za kale, hawataki kusonga mbele. Je, sisi kama Afrika, kama nchi za Afrika tunaweza kukatiza aje utegemezi wa bara Ulaya, tujitegemee wenyewe, tuweze kuwa na viongozi wetu wenyewe bila kuingiliwa na mataifa haya ya kigeni?
Aha. Asante kwa swali zuri sana. Nimekuwa namtaja sana Gaddafi kwa sababu ya namna alivyoweza kutumia rasilimali za taifa lake kwa ajili ya manufaa ya watu wake. Na Thomas Sankara ni moja ya viongozi wa kuigwa sana, licha ya kwamba aliondoka muda mrefu sana, alifariki muda mrefu sana. Ninaamini kama angekaa madarakani kwa muda mrefu angeweza kubadili sana siasa za Afrika. Tulikuwa nao kwa Kwame Nkrumah, tulikuwa naye Julius Kambarage Nyerere, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kiongozi wetu Tanzania, kiongozi wa kwanza wa Tanzania ambaye mimi kwa ruhusa yako, kama ningeweza kumwambia mtazamaji wa kipindi hiki, katika mtu ambaye ameweza kuwaunganisha Watanzania ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Chini ya utawala wake aliweza kuondoa tofauti zetu za kikabila. Nikufahamishe tu kwamba Wario, ni kwamba sisi tuko makabila 120, makabila zaidi ya 120 Tanzania, lakini leo hii mimi ninaishi na mtu wa kabila lingine, wakati mwingine bila hata kufahamu kabila lake. Tunapanda kwenye daladala wala hujui aliyekuwa, tunapanda kwenye mabasi ya umma wala hujui uliyekaa naye ni kabila gani, labda akutajie mwenyewe.
Tunaweza kusaidiana. Anaweza akaja mtu kwako akataka msaada, ukampatia bila kumuuliza kabila. Tunakwenda kuoa watu wa makabila mengine, tunaajiriwa kwenye makampuni ya watu wa makabila mbalimbali. Kwa hiyo kama hali ile ya umoja wa Kiafrika ingeendelea kwa viongozi wetu tuliowahi kuwa nao, nafikiri Tanzania ama Afrika ingekuwa jambo zuri sana. Kwa hiyo tuzungumze, tumewahi kuwa na viongozi wengine wapya ambao wameshika pia msimamo kama huo. Mfano ni hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyewahi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amefariki mwezi Machi mwaka huu. Huyu ni moja ya viongozi ambao wamefanikiwa kabisa kuwaaminisha Watanzania na Waafrika kwa ujumla kwamba Afrika inaweza kujitegemea bila kutegemea misaada ya nchi za Magharibi. Rais Magufuli alikuwa anaweza kusimama jukwaani na akawaambia Watanzania kwamba tunaweza kujenga barabara nzuri bila kuchukua pesa nje. Tunaweza kupeleka maji, kupeleka umeme, kupeleka shule, kupeleka mahospitali bila kumtegemea Marekani, bila kumtegemea Ulaya. Yote hayo tunaweza kuyafanya kwa fedha zetu endapo tukiweza kutumia rasilimali zetu vizuri. Kwa hiyo sasa kurudi kwenye swali lako Wario, ni kwamba nchi za Kiafrika zinaweza kujiondoa katika utegemezi na makucha ya Magharibi kama zikiweza kuweka mipango mizuri ya kutumia vizuri rasilimali zetu, kwa sababu taifa letu tunafahamu, bara letu la Afrika tunafahamu kwamba mataifa ya Magharibi wanatamani bara letu kwa sababu lina rasilimali nyingi. Sasa rasilimali hizi tukiweza kuzitumia vizuri, basi tunaweza kuachana na utegemezi huu wa mataifa magharibi na tukawa na ule umoja wa Kiafrika, tukashikamana vizuri na tukasonga mbele kwa uzuri kabisa
Na kama sijakosea, nafahamu kuwa Mwalimu Julius Kambarage alitumia lugha kama Kiswahili kama chombo cha kuunganisha Watanzania pale enzi zile za zamani.
kabisa.
Je, sisi kama Afrika mara nyingi tunapata lugha hii ya Kiswahili kinazungumzwa katika eneo nyingi barani Afrika. Je, ni nini inaweza kuunganisha sisi wa Afrika? Iwe ni lugha, kwa sababu mara nyingi tatizo hutokana na kabila. Huyu yasema wewe ni kabila fulani, huyu yasema kabila fulani.
Kweli
Tunaenda tunapigana, vita inazuka hivi. Je, kama Afrika, kama nchi za Afrika, ni nini inaweza kutuunganisha?
tunaunganishwa na tamaduni zetu. Kwanza lazima ile dhana ya wanamajumuiya wa Kiafrika, hilo ndilo neno Wario la Kiswahili la Pan-Africanism. Ule wanamajumui wa Kiafrika, hiyo dhana ikiweza kuwekwa katika kila Mwafrika, kila Mwafrika akiaminishwa kwamba yeye, yani kwamba mimi ambaye niko Tanzania nikiamini kwamba ni sawa kabisa na wewe ambaye uko Ethiopia, kwamba mimi na wewe ni ndugu, kwa sababu sote tuna asili moja, sote tunatokea katika eneo ambalo ni nyumbani, Afrika ni nyumbani. Na hiyo dhana ya Pan-Africanism ikishaingia sasa katika mioyo ya Waafrika wote, kwa maana ya kwamba mtu hata Mwafrika ambaye anaishi nje ya taifa lake, wale diaspora, yule akiamini kwamba yeye na Mwafrika ambaye yuko Eritrea ni ndugu yake, Mwafrika ambaye yuko Addis Ababa ni ndugu yake, aliyeko Namibia, aliyeko Dar es Salaam, Morogoro, kote huko ni ndugu yake. Tayari tunaweza sasa kuanza kuwaunganisha Waafrika pamoja, lakini hilo litahitaji utashi wa kisiasa, yaani kwamba wanasiasa wetu lazima wakubali kulikumbatia swala hilo. Ndio maana mwanzo nikasema changamoto mojawapo inayokumba Waafrika ni kwamba tuna viongozi wa binafsi, tuna viongozi ambao wa binafsi. Mfano mzuri, nikupatie mfano mzuri Wario. Ukienda nchini Afrika Kusini leo, Afrika Kusini kila baada ya miezi kadhaa unasikia Waafrika walioko kule wanaanza kushambulia Waafrika wenzao. Ni kitu cha ajabu, wanashambulia Waafrika wenzao, yale mashambulizi ya xenophobic, tunaweza tunaita xenophobic attacks zile. Kwa hiyo unaona tayari ile imani Kwamba huyu mtu mweusi ni kaka yangu, ni dada yangu, haipo kwa Waafrika. Kwa hiyo nafikiri ili kuwaunganisha Waafrika, kabla hata hatujakwenda kwenye lugha ya Kiswahili, matumizi ya lugha zetu kuwaunganisha Waafrika, lazima tuanze kwanza kubadili mitazamo ya Waafrika kwamba mtu aliyopo Oromo ni ndugu yako, mtu aliyopo Amhara ni ndugu yako, mtu aliyoko Somali ni ndugu yako. Yaani mimi ninapaswa niamini hivyo kwamba mtu aliyoko Kivu ya Kaskazini Kongo, kwa vile ni Mwafrika, ni ndugu yangu, ni dada yangu, ni kaka yangu. Kwa hiyo lazima hiyo dhana iweze kuingia katika mioyo ya Waafrika, na bahati mbaya sana sioni hilo likitokea hivi karibuni, kwa sababu bado sioni utashi wa kisiasa. Ndio maana mataifa ya Afrika yamekuwa yakigawanyika sana kwenye vitu vingi. Ukienda huku utakuta Waafrika hawa wanasema hivi, ukienda South Africa unakuta hawataki wa Tanzania, hawataki wa Zimbabwe, hawataki watu wengine, hawataki wa Ethiopia wanaokwenda kule. Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa ya kufanya kama Waafrika.